Sana kwa ziara
Ndiyo.
na tuwapongeze sana wananchi wa Mwanga, wananchi wa Kwakoa kwa kazi nzuri na hasa kwa kazi nzuri wanayoifanya katika kuimarisha uhifadhi, lakini pia na ulinzi wa maeneo yetu yakiwemo maeneo yetu ya hifadhi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tunatambua changamoto mlionayo ya wanyamapori wakali na waharibifu. Tulikuwa na madai yenu ya kama milioni 195 kwa wale ambao waliathirika, tumeendelea kuyalipa na kuyafanyia kazi. Yako mengine kidogo ambayo yako sasa hivi tunaendelea kuyafanyia kazi na Wizara ya Fedha, na tunaamini muda si mrefu na yenyewe pia tutaweza kuyalipa. Kwenu mnapopewa mafunzo ya namna ya kukabiliana na wanyamapori, basi mweze kuyazingatia, kwa sababu viko vitendo ambavyo hawavipendi. Kwa hiyo inapotokea wanakuja ukiweza kuwafukuza na mawe na kuwajeruhi na mambo mengine, unakuwa unazidisha zaidi hasira zao. Kwa hiyo niwaombe tu msikilize ushauri wa maafisa maliasili, msikilize ushauri wa maafisa wetu wanyamapori. Lakini pia tumezindua mabomu baridi na rafiki kwa binadamu, lakini ambayo yanaweza kufukuza wanyamapori, na tutajitahidi kuyaleta mabomu si chini ya 500 hapo Mwanga. Lakini pia tutaendelea kushauriana na halmashauri ya wilaya ya Mwanga ili na wenyewe pia waongeze nguvu kuyanunua mabomu hayo, ili walau katika vijiji, vitongoji na tarafa na wenyewe wawe na akiba, ili itakapojitokeza changamoto hiyo basi kuweze kuwa na mwitikio wa haraka kutoka katika askari wetu wanyamapori wa vijiji. Lakini pia tutaendelea kuboresha na kuongeza vituo vya askari katika maeneo mbalimbali ikiwemo na Mwanga, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuikabili changamoto hii ya wanyamapori wakali kwa kiasi kikubwa. Kama wizara tuendelee kuwapa pole sana, tuko pamoja, tunaamini changamoto hii itafika wakati itakwisha. Mungu awabariki na niwatakie jioni njema, asanteni sana.